Kwa sababu gani? Watu wamekuwa NYS training, watu wamegraduate, bado hawajakuwa employed, bado wako employed. So tunakataa mambo ya Koome na Kindiki watoke kwa hiyo ofisi. Kama hawezi toka kwa hiyo ofisi, bado sisi tutapambana nao. Tutaenda maandamano na maandamano yetu haitawahi isha. Na wabunge wote wenye walipiga yes, nimeona muna apologize, munaingia kwa Facebook, munaingia WhatsApp, munatuma ujumbe zenu. Sio mbaya baba, sio mbaya, mtume tu. Lakini nasema hivi, nasema kwa hao wabunge wenye walivote yes, Wakenya washajua nyinyi ni wasaliti. Wakenya washajua nyinyi hamuna maana, hamwezi wa present. So nasema hivi, wabunge wenye walipiga yes, ikiwemo mbunge wangu wa nyumbani Elisha Odhiambo Kuba, 2027 kitu isikudanganye eti unakuja unaanza kusomea wananchi, unaanza kupreachia wananchi vitu zenye hakuna, na Wakenya waliona tu venye ulipiga yes, kitu yenye unaangamiza Mkenya. Munatoka Oscar Sudi, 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 wewe unasema hujasoma, unasema hujasoma, huna digrii, lakini hata digrii ya akili ya kufikiria tu, hii ni kitu inaumiza Mkenya, hauoni? Bado Sudi anaenda anapiga yes kwa sababu ako karibu na William Samoei Ruto na alishakula 2 milioni ya William Samoei Ruto, anajua akipiga no William Ruto nywi singo imeenda. So wakina Sudi, hakuna siku yenye mutawahi pata uongozi Kenya hii. Nataka kuambia Babu Owino, wachana na nani, wachana na huyu mwenye alipiga yes. Huyu sijui anaitwa aje, Kindiki, sio Kindiki, Bas, Ndindi Nyoro, Babu Owino, wachana na huyo jamaa kabisa.
Nyoro.
Huyo jamaa amesaliti wa Kenya, ameuza wa Kenya. Yeye amesupport hii finance bill. Na kwa nini alikuwa na support finance bill kama anajua ni kitu yenye inaua inaumiza wa Kenya? Kama anajua ni kitu yenye inaweza kuumiza economy ya Kenya. So Babu Owino, kama unataka kufail kwa maisha, baki na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro amefail wa Kenya, wananchi wameona. Na uliona venye alifukuzwa kwao. So wachana na Ndindi Nyoro kabisa. Play your part, play your line and wachana na Ndindi Nyoro kabisa. Mimi naweza kukuadvise hivyo kama Mkenya. Asanteni.